E bwana, sakata la makamu wa rais Emmanuel Nchimbi kuitwa Yuda wa Chama cha Mapinduzi limeibua mjadala sana hususan siku mbili tatu hizi zilizopita, lakini miongoni mwa watu ambao ameamua kuja na mtazamo tofauti ni pamoja na Roma Mkatoliki ambaye amekuja na mtazamo wake na alikuwa ameandika ujumbe wake mrefu sana kupitia mtandao wake wa Instagram, ambapo nataka nimnukuu mshikaji hivyo vitu ambavyo alikuwa ameviandika. Na kwa upande wa Roma bana, anaamini kwamba inawezekana hii ikawa ni mchezo ambao wametengeneza ili kuweza kushift attention, lakini pia kuweza kumnoa Emmanuel Nchimbi kuja kuwa rais wa baadaye baada ya awamu ya Rais Samia Suluhu Hassan kukamilika. Sasa alikuwa ameandika hivi: hebu tuwaze nje ya box, what if ni michezo ama ni mchezo anaotengeneza ili kumfanya vice apate sympathy kwa wapiga kura, kisha iwe next kete yao ya mwaka 2030. Yes, cause sio mara ya kwanza kufanya hayo, wameshaitumia sana hii strategy huko nyuma na wakafanikiwa. Nikurudishe mwaka wa 2017, Tundu Antiphas Lissu alipopigwa piu piu, wengi walimchukia Banza na lile tukio. Hisia zangu zinaniambia mastermind alitumia hii opportunity akamkuta Kizimkazi akampa pole Tundu Lissu. Sidhani kama ile movie ya kwenda kumuona na kumpa pole Tundu Lissu ilikuwa bahati mbaya ile. Huwa always nahisi it was strategically planned, na pengine mtoa pole hakujua kama ni mchoro anachorewa. Yeye aliamini anatenda utu, but kuna watu behind the scene walipush ile move ili kumjengea sympathy, imani na upendo kwa raia kwamba kati ya wanachama waandamizi wote ni huyu pekee kajitoa kwenda kumwona mgonjwa, basi huyu ana upendo sana, basi huyu anatufaa kutuongoza, huyu sio katili kama Banza. Kumbe mastermind anasema huyu ni next kete yetu, tutamtumia siku za mbeleni, tayari anauzika na wapiga kura. Haya, miaka imepita, vipi leo hii sio katili? Sasa nashangaa sana kuwaona baadhi ya wanafamilia wakiingilia kwenye huu mtego ama wakiingia kwenye huu mtego tena mapema sana bila hata kuwaza nje ya box. Tena wengine ni watu senior na very influential kwenye siasa na harakati, wanaanza kumpongeza Vice, kuona huruma, kumfanyia PR na kumwendorse kwa raia, pasi kujua kufanya hivyo ni kurudia makosa yale yale ya kujikuna nyashi kisha unakata kucha kwa meno. Yes, hizi ni baadhi tu ya taarifa ama vitu ambavyo alikuwa ameviandika Rhymes of Magic Attraction Roma Mkatoliki kuhusiana na hili sakata, ambapo inasemekana kwamba sasa hivi bwana mtu mmoja tu ambaye anaonekana kwamba anasaliti CCM kwa manufaa ya wananchi ni makamu rais, anamzungumzia Emmanuel Nchimbi. Lakini sasa Roma amefanisha na tukio la wakati Tundu Lissu alipigwa risasi wakati wa uongozi wa John Pombe Magufuli, lakini aliyekuwa vice ama aliyekuwa makamu wa rais kipindi hiko, namzungumzia rais wa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan, ndiye alikwenda kumtembelea Tundu Lissu hospitalini. Sasa hapo bana ikaonekana kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni mwana CCM, lakini ana utu na huruma na alijitolea, na alikuwa kiongozi pekee ambaye alikwenda kumtembelea Tundu Lissu hospitalini. Sasa hii ikawa ni kama njia ya kutaka kusema kwamba huyu tukimweka kama kete tukamsogeza mbele, basi atapata ile sympathy, yani kura za huruma, pamoja na kwamba sio mwenzetu, lakini ana utu. Sasa anatufaa kuwa ama anatufaa kutuongoza. Sasa kwa upande wa Roma Mkatoliki bana, naamini kwamba hiki ambacho wanakifanya CCM, basi wameamua kwamba kumleta Emmanuel Nchimbi aonekane kwamba ni msaliti, alafu sasa watu upande wa pili wanachadema na wasiokuwa CCM waanze kumuona kama pamoja na kwamba ni mwana CCM lakini ana huruma na ana utu kidogo. Sasa ikitokea kwamba wanamsimamisha yeye aje awe rais wa kumrithi Samia Suluhu Hassan, basi iwe rahisi kabisa kumpush Emmanuel Nchimbi awe rais. Sasa upande wa Roma Mkatoliki anaamini kwamba ni mchezo unachezeka na ni strategy ambayo anaiweka. Sasa anashangaa watu kuingia kwenye mfumo kumuona Emmanuel Nchimbi kuwa ni mtu mzuri, mtu mwenye utu na mtu ambaye anatufaa. Sasa sijui kama unakubaliana na hiki ambacho amekisema Rhymes of Magic Attraction. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.